Kwa mara nyingine walimu wameibuka na suala la nyongeza ya mishahara. Awamu hii wanaitaka serikali kuwapa nyongeza ya asilimia 300 kutokana na hali ngumu ya uchumi. Kwenye mkutano na wanahabari hii leo katika makao makuu ya chama cha walimu KNUT, viongozi wa kitaifa wa chama hicho wametangaza pendekezo lao kwa Wizara ya Fedha kwamba sharti bajeti ya mwaka huu iwashughulikie walimu kwa kikamilifu, swala kuu likiwa marupurupu na mishahara.
Mshahara mpya tunapendekeza kwa saa hii itakuwa asilimia tatu, asilimia tatu, 300%, that is 300%, 300%, sio 3%.
300. And the last time the basic salaries were reviewed is over 3 years ago in a very acrimonious situation. The children of Kenya requires quality teachers to deliver quality education. And it is our responsibility as a union to ensure that government puts in place unified terms and conditions of service for all the teachers.
Kwa sasa mwalimu mwenye mshahara wa chini kabisa anapokea takriban shilingi 15,000, na iwapo nyongeza hiyo itatekelezwa basi ataenda nyumbani na shilingi 45,000, na si yeye pekee, kwani mkuu wa shule atapata mshahara wa shilingi 360,000. Na si hayo tu, kwani pia nyongeza ya marupurupu ya kuwajibika pia yamependekezwa. Kwa mkuu wa shule anapendekezwa kupewa ongezeko la asilimia 50 ya marupurupu ya uwajibikaji kwenye vituo vyao vya kazi, huku naibu mkuu wa shule ya sekondari akipendekezwa asilimia 40 ya uwajibikaji kituoni na naibu wake asilimia 40. Na hata wale wakuu wa idara ya masomo mbalimbali wamependekezwa kupewa ongezeko la marupurupu ya uwajibikaji kwa asilimia 30.
And it is now upon the government to initiate dialogue. So if the dialogue is not forthcoming, then we shall do what you have been asking me to tell you about.
Ni malipo yanayonuiwa kutolewa kwa malimbikizi hadi kipindi cha nyuma, yaani Julai mwaka uliopita. Na iwapo mapendekezo haya yatatekelezwa na serikali, basi malipo ya mshahara wa walimu itarudishwa nyuma hadi Julai mwaka jana kulingana na mkataba. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.